Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu zangu, mimi niliyesimama hapa naitwa Fatuma Kaloli, ni katibu ofisi ya mbunge wilaya ya Ilemela. Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mimi na nyie kuwa mahali hapa. Nyie wote mnafahamu watu wa Mwanza, juzi na jana palikuwa na mvua kubwa asubuhi, lakini ni mpango wa Mungu, ametuashia jua, tumeweza kukutana hapa. Pili, shukrani za pekee ziwaendee washiriki wote na wageni wote waalikwa mliohudhuria mahali hapa. Lakini tatu, naomba shukrani za pekee ziwaendee waandazi wa shughuli hii TMC. Ndugu zangu, siku zote pamekuwa na mashindano haya ya mitumbwi tunayashuhudia, lakini kwa mwaka huu mashindano haya yameboreshwa sana. Kwanza wamepanga kuzunguka katika wilaya 11, kitu ambacho hakikuwepo. Mashindano mengi yalikuwa yanafanyika wilaya kwa wilaya, tulikuwa tunashuhudia pale Mwaloni Kirumba, lakini mwaka huu yameboreshwa sana. Na washiriki, mmesikia zawadi za mwaka huu waandazi wanasema zitakuwa ni kubwa na nyingi za kutosha, na ina imani zawadi hizo zitakwenda kwenye timu ya wanawake. Uongo uongo? Wanawake mko vizuri? Wanawake mko vizuri? Tunataka waamini, tunaposema 50 kwa 50 hatutanii, tunamaanisha. Uongo mama wenzangu? Mwaka huu wataisoma nao. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie sana muweze kupata zawadi hizo. Lakini ndugu waandazi, sisi wilaya ya Ilemela tunaendelea na Jimbo Cup. Tunafanya mashindano ya mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume, lakini tuna basketball na netball, na hivi Jumatatu tunaanza mashindano ya kwaya. Kwa nawapongezeni sana. Watu wanafikiri mnafanya mzaha, lakini hiki mnachokifanya mnamaanisha. Mashindano haya ya mtumbwi yana maana sana, ni kama michezo mingine, lakini vile vile ni taaluma, kwa sababu huwezi kwenda kushindana bila kuwa unafahamu kupiga kasia. Uongo washiriki? Kwa hiyo ni taaluma, hadi hiki mnachokifanya ni bora kabisa kuliko tumekuwa tunaangalia kwenye TV nchi za wenzetu, wanashindanisha magari, wanashindanisha baskeli, wanashindanisha pikipiki, lakini leo hii kwa sababu mashindano yanarushwa live, hata wao wakiona watajua sasa Watanzania wanakoelekea sio wa kawaida. Lakini ndugu washiriki na wageni waalikwa, mimi na imani mashindano haya yatakwenda vizuri salama salimini kama mlivyowazamilia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili aende kuishi salama. Na nashukuru na kufurahi kwamba fainali inafanyika soko la Kirumba Mwaloni, ikiwa ni ndani ya wilaya ya Ilemela, ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie hizo zawadi zije zibaki ndani ya wilaya ya Ilemela. Ndugu zangu, nimekuja kushiriki nanyi kumwakilisha Dr. Angelina Sylvester Lubala, mbunge wa jimbo la Ilemela. Anasalimia sana, anawapendeni sana. Alitamani kuwepo mahali hapa, lakini kutokana na majukumu alionayo, bunge bado linaendelea huko, ameshindwa kuwa mahali hapa. Lakini yuko na nyie waandazi bega kwa bega, atawapa ushirikiano pale mtakapohitaji ushirikiano. Kikubwa ni kuhakikisha tunamaliza shughuli yetu salama salimini, kwa sababu kazi iliyoleta hapa ni moja tu ya kufanya uzinduzi. Niko tayari kwa ajili ya zoezi hilo.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kaude.
Shusha mkono hivi.
Natokea kampuni ya The Market Changer Limited CMC. Kampuni ya The Market Changer ni kampuni ambayo imechaguliwa na chama cha mitumbwi kuweza kufanya matukio yote ya shughuli za chama cha mitumbwi, yakiwemo mashindano haya ambayo tunakwenda kuyazindua leo. Mashindano haya tunayoyazindua hapa ni Bonanza ambayo tumeamua kulizindua sehemu ya Bismarck Rock, na baada ya hapa kuanzia tarehe 16 tutakwenda kwenye mashindano ya wilaya ambayo yatafanyika katika wilaya 11, na katika kila wilaya tutapata timu 5 ambazo zitakwenda kushiriki fainali. Fainali zitafanyikia hapa hapa Mwanza mjini katika soko la Mwaloni.
Kampuni ya The Market Changer imevutiwa kuweza kutoa support na kuweza kutoa ushauri na kutangaza masoko kwa ajili ya chama cha baskeli ili kuweza kuwavutia wadau wengi kuweza kujitokeza na kuweza kudhamini mchezo huu. Mchezo huu umekuwa ukidhaminiwa na kampuni ya bia TBL, lakini kwa mwaka huu bado hatujapata wadhamini. Tupo kwenye mazungumzo na TBL, lakini tunaendelea kutafuta wadau wengine. Sasa tunawaalika wadau wengi iwezekanavyo waweze kuingia ili kuweza kutoa support katika mchezo huu. Malengo makubwa ya kampuni yetu ni kuona mchezo huu unakwenda mbali, tunaweza kupata timu ya taifa ya mitumbwi ambayo itakuweza kuwakilisha nchi yetu nchi za nje katika mashindano ya mbalimbali ambayo yanafanyika. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi na kuweza kuwakaribisha wadau waweze kujoin na sisi tuweze kusaidiana kwa pamoja kunyanyua mchezo huu wa chama cha mitumbwi kwa ajili ya watu wa Mwanza.
Na pengine baada ya kuzinduliwa sasa mashindano haya, ni mikakati mlionayo ni ipi hasa?
Ya mikakati ilionayo ni kuweza kuwafikia wadau, kwa sababu kitu ambacho kinakwamisha mashindano haya kwa kweli ni support. Support kwa maana ya fund. Mchezo huu unahitaji kukodi mitumbwi, unahitaji kukodi life jackets, lakini pia hata hao wanaoshiriki pia waweze kupata zawadi mwisho wa siku, kama kupata hamasa waweze kushiriki kwa wingi katika mchezo huu. Wako wengi ambao wanatamani kushiriki, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya washindwe kwa sababu ya mazingira na pia vifaa ambavyo vinahitajika. Mtu anajua kupiga kasia lakini mtumbwi hana. Kuna usajili sasa hivi tumeweka kwa ajili ya kuweza kuchangia pia kwenye chama ili kitakachopatikana basi chama wawe na mipango madhubuti ya kuweza kuwafikia, kuunda vikundi katika kila fukwe, wawe na timu zao, waweze kuhamasishana, kuwe na michango ambayo inatolewa ili watu inapofikia kama kuna mashindano yote waweze kushiriki kwa kujilipia wao wenyewe. Tusitegemee sana wadhamini. Kwa hiyo mipango yetu endelevu ni kwamba tuone kwamba mchezo wa mitumbwi na washirika wake wanaweza kujiendesha wenyewe kama timu za mipira zinavyojiendesha. Ziwe na, kama ni wadhamini basi kuwe na mdhamini wa hapa Mwanza, wawe na mdhamini wao, Misungwi wawe na mdhamini wao. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali serikalini, wabunge kutoka kila maeneo waweze kuangalia hili swala kwa ukubwa wake na waweze kuzifikia timu ambazo zinashiriki mashindano haya.
Na bajeti yenu inaonyesha kiasi gani mpaka?
Kufanya tarehe 16 kwenye wilaya ya Misungwi. Na tutakuwa na mashindano rasmi yataanza tarehe 16, na mashindano haya yatashirikisha vituo zaidi ya 12 ambavyo ni wilaya zote pamoja na mikoa pamoja na wilaya za kanda ya Ziwa. Nafikiri baada ya kumaliza ufunguzi tutafunguzi Misungwi, tutakuja Nyamagana, tunakuja Ilemela. Tukitoka Ilemela tutakwenda Sengerema, whatever, tutaendelea mpaka Bukoba, Mara, Simiyu na hatimaye tarehe 9 na tarehe 10 tutakuwa ni fainali katika mkoa wetu wa Mwanza kwenye soko la kimataifa la Kirumba Mwaloni. Ndio tutakuwa tumefanya fainali pale na tutakuwa tumemaliza mashindano yetu mwezi wa 12 tarehe 9 na tarehe 10.
Labda pengine swala la uzingatiaji wa sheria au vigezo vitakavyotumika kwa ajili ya kuwapata wanamichezo watakaoshiriki hizi mbio za mitumbwi kuanzia ngazi ya chini ikoje?
Mpaka sasa vituo vyote 12 vina timu ya usajili, vinaendelea na usajili kuanzia Misungwi, na vituo vyote 12 vinaendelea na kuratibu, kuendelea na usajili, na sehemu zote wamepata matangazo na wanaendelea kusajili kwa kila timu. Na bahati nzuri usajili wetu, naomba wachezaji wetu wajitokeze kwa ngazi ya wilaya. Tutasajili kwa shilingi 25,000 kwa kila mtumbwi utakao kuwa unaingia kwenye mashindano.
Niliwahi kushika namba 1, namba 2 hadi namba 3. Kwa hiyo kila mwaka huwa nashiriki, nashindana na watu wengi, tunashirikiana nao. Tunashiriki ya kanda, tunashiriki ya mkoa, vile vile huwa tunapenda kushiriki na fainali za mkoa.
Matarajio yako yakoje katika mashindano haya sasa kwa mwaka huu 2023?
Natarajia na mimi niweze kupata ushindi, nifanye maendeleo yangu vizuri katika familia zangu. Manake kuna watoto tunaowasomesha, Kwa hiyo nikipata hiyo hela inanisaidia kukidhi mahitaji yangu ya familia yangu.
Nini neno lako kwa wanawake wengine ambao hawajishughulishi au kushiriki mashindano ya mitumbwi na kutokana na faida unayoiona wewe kwa upande wako?
Mi faida ninayoiona, nawaomba wanawake wenzangu tushirikiane na wenyewe wafanye mazoezi ya mashindano ya mitumbwi ili na wenyewe waweze kukidhi mahitaji yao.
Kwa waandaaji labda pengine sasa au wadhamini wa mashindano hayo unawaambia nini wakati huu ukiwa unajinasibu kwamba unataka kucheza fainali ili uweze kupata zawadi zitakazoweza kusaidia familia yako hasa kuwasomesha?
Kwa watu kama hawa wanaoandaa mashindano ya mitumbwi sasa hivi, maanake kuanzia mwaka jana yalikuwa ya kuboresha, watu wanakuja wanashiriki, washiriki wanashindwa kupewa chochote. Lakini mimi nilikuwa naomba kwa wale wenzangu wote wanaoshiriki na wenyewe angalau wao wanaweza kupata kitu chochote cha kuweza kuwasaidia hata kama hawakupata ushindi.
Wadhamini unawaambia nini wa mashindano haya mitumbwi kwa mwaka 2023?
Wadhamini wa mitumbwi, naomba tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja ili kusudi na sisi tuendelee kuwa na manufaa zaidi na wenyewe wawe na manufaa zaidi katika ushindanishaji wa mitumbwi.
Nini siri ya mafanikio yako? Umesema kila unavyoshiriki unachukua namba moja. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu ni mazoezi tu, maana bila kufanya mazoezi huwezi kupata ile nafasi ya ushindi. Kwa hiyo unajituma we mwenyewe katika mazoezi, unafanya mazoezi ya nguvu.
Makofi kwa wadau wa mchezo wa mbio za mitumbwi. Kama mnavyoona wanakimbia, ni riadha kufa na kupona. Naona kina mama wanatangulia mbele pale, kina baba.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.